NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.
Tuko hapa Kibaha kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Lengo kubwa ikiwa ni kuanza kushirikisha mkoa katika uhamasishaji wa uhifadhi na utunzaji wa mazingira katika mkoa mzima wa Pwani. Na hasa ambalo limetuleta ni masuala yanayohusiana na katazo la mifuko ya plastiki pamoja na matumizi ya vifungashio kama vibebeo, lakini vile vile pamoja na uchafuzi wa makelele. Hizo kero mbili ni kero ambazo sasa hivi zimekuwa ni endelevu kwa muda mrefu, na tumeanza kwa mkoa wa Dar es Salaam ambapo tulikusha fanya semina mbalimbali kuanzia mkoani pamoja na wadau wa mambo ya baa na nyumba za starehe, pamoja na wale ambao wanamiliki masoko na viongozi wa masoko. Tulifanya kuanzia mkoani kwenda mpaka kwenye wilayani. Kwa hiyo mpango huo huo tunaofanya kwa upande wa mkoa wa Pwani ambapo tunaanzia mkoani na hatimaye tutakwenda katika ngazi ya wilaya na halmashauri au manispaa kuhakikisha kwamba elimu inatolewa kwa jamii ili watu waweze kufuata sheria pasipo kushurutishwa. Na tumeona hili ni kubwa na tunashukuru kwamba mkuu wa mkoa Mheshimiwa Kunenge katika mkoa huu wa Pwani ametupokea vizuri, lakini makubwa kabisa ambayo tumeyapokea kutoka kwake ni kwamba huu mkoa wa Pwani ni katika mikoa ambayo ni mikoa nyeti kwa upande wa uwekezaji, ni mkoa nyeti kwa upande wa mazingira, ukiangalia kwamba kuna ukataji mkubwa sana wa misitu katika mkoa huu, lakini vile vile kuna masuala yanayohusiana na maendeleo ya viwanda. Kuna viwanda 1522 katika mkoa huu wa Pwani. Ina maana kwamba masuala ya kimazingira yanayohusiana na makelele, yanayohusiana na matumizi ya mifuko ya plastiki, yanayohusiana na umwagaji wa taka ngumu, pamoja na masuala yanayohusiana na taka za maji au liquid waste. Ni mambo ambayo sasa sisi kama baraza tunaendelea kuelimisha jamii, lakini vile vile kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa ni salama na afya za wakazi wa maeneo haya yanakuwa ni mazuri yanayozingatiwa sheria, lakini vile vile kuhakikisha kwamba uendelezaji pamoja na maendeleo ya viwanda yanaendelea kuenziwa.
NEMC TV, mazingira yetu, uhai wetu.